Bana vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida. Sielewa makeup uko usoni vipi?
Da, hii inamaanisha hatari.
Ah, ni hatari.
Hii ni ishara ya hali ya hatari yani.
Rangi nyeupe ni hatari.
Yep, kwa sababu hata mwanga naye upakaga hii akienda kwenye windo lake.
Kwa hiyo inaashiria wanga au hatari ya namna gani?
Inamaanisha Nimekutolea mfano kwamba hii ni ishara ya hatari. Kwa maana hata mchawi naye akiingia kazini kwake usiku waga anapakaga. Kwa maana kwamba leo hatoki mtu leo hapa Manungu, tunaua mtu hapa hapa.
Manungu hapa hapa.
Hapa hapa tunaua mtu.
Tunaua mtu.
Tunaua mtu.
Kama mnajiamini hivi.
Yanga kwa katonga mambo mengi. Yanga tunajua nini tunakuja kufanya. Wenzetu wamecheza jana tumeona na sisi tunajua nini tunafanya. Kwa hiyo leo alama tatu tunaondoka nazo, tunarudi nazo Dar.
Kama wanawasogelea hivi, amebakisha alama tatu peke yake.
Hata msimu uliopita kama nakumbuka ndugu mwandishi ilikuwa ni hivi hivi.
Kabisa.
Hivi hivi. Oh, bado alama tatu, sita hivi hivi, mwisho wa siku tukachukua kombe. Kwa hiyo ni kawaida, wao ni baskeli ya kunolea visu ile. Kelele nyingi uko pale pale. Ndio.
Haisumbui.
Haisumbui.
Hamna wasiwasi.
Hamna shaka kabisa.
Vipi leo nani ambaye mnatamani awanyanyue vitini pale kwenye dakika 90 zile?
Kwa kulingana na ubora wa kikosi chetu cha Yanga, Yanga ipo kama Man City. Namaanisha kwamba anakufunga yoyote. Utamkaba Mayele, anakufunga hata Diarra. Ukizembea, hata Diarra anaweza kukufunga kwa sababu unaona mambo yake, ana tabia kutoka golini kusogea. Ina maana anatamani naye kwenda golini, ila tu majukumu yake yanamruhusu abaki nyuma. Kwa hiyo Yanga ipo kama Man City. Mimi sikwambia anashinda nani. Kwa sababu timu yetu wafungaji ni wengi mno. Usishangae akafunga hata Lomalisa kawaida. Kwa hiyo naamini timu yangu, naamini kocha yangu.
Bana, waambie mashabiki wenzako wa Yanga.
Leo tunatoka na miwa, tunakata miwa mashamba yote na tunaondoka nao Dar kwa sababu tumekuja ukweni, lazima tutoke na zawadi turudi majumbani mwetu. Kwa hiyo leo tutakachofanya leo Mtibwa hatosahau, kwa sababu furaha ya kwanza tulishapatiwa siku ya Christmas ikapita salama, na hii ni muhimu zaidi ya mwaka mpya. Kwa hiyo leo hatutegemei kutokana na majonzi, kwa sababu ni siku muhimu sana, tunamkia mwaka mpya panapo majaliwa.
Bana, shukrani.
Asante sana.